Serikali imeanza kupeana kadi za huduma namba kwa Wakenya, ikianza na wakazi wa kaunti ya Nairobi. Kulingana na Wizara ya Masuala ya Ndani, wakazi wa Nairobi sasa wanaweza kuchukua kadi zao kutoka kituo chochote cha Huduma Centre na afisi za kaunti ndogo 17. Hata hivyo, utapokea ujumbe kwa njia ya simu ili kukujulisha eneo la kuchukua kadi hiyo, jinsi ambavyo mwanahabari wetu George Maringa anavyotuarifu.
Iwapo wewe ni mkazi wa kaunti ya Nairobi, basi huenda ukaupokea ujumbe kama huu kwa simu yako ukijulishwa kwamba kadi yako ya huduma namba ipo tayari. Hayawi hayawi hatimaye imekuwa. Baada ya mtafaruku uliokuwa umezingira mradi huu wa serikali, wakazi wa kaunti ya Nairobi sasa watapokea kadi hizo kutoka kwa vituo vya huduma vilivyo jijini. Tumekutana na James Nyamboga, mkazi wa kaunti ya Nairobi, baada ya kuchukua kadi yake.
Ilikuwa hali ya December last year, nikapata message ya kuniambia kuwa Huduma Namba card is ready, and then nikaambiwa kuna app, kuna link nilikuwa ni log in, halafu ndio niweze ku select a place where I'm going to pick the card.
Kulingana naye, hatua nzima haikuchukua muda mrefu licha ya ngoja ngoja iliyokuwa imeshuhudiwa nchini.
Ndio nilipata wafanyikazi wa huduma namba wamekaa hapo wanangojea wateja wakuje kuchukua huduma namba. Ya nilipata mmoja akichukua na mimi nikakuwa wa pili hapo, lakini kutoka hapo asubuhi nasikia kuna penye walikuwa wanakuja kuchukua asubuhi. Wameniambia hii kadi niiweke vile na okay, nilinde vile nalinda ID kwa sababu hii kuna information mingi kushinda ID, na hii nitaweza tumia anywhere I go.
Serikali ilianzisha rasmi hatua ya kusajili Wakenya kupitia mfumo wa huduma namba mwezi Januari mwaka 2019, jambo lililokumbwa na vikwazo si haba. Hata palikuwepo na kesi mahakamani kupinga serikali kuendelea na zoezi hilo. Hata hivyo, mahakama iliamuru kuwa mswada wa kulinda siri za wananchi upitishwe kabla ya serikali kuendelea na shughuli hiyo. Kadi hizo za huduma zina sura mpya iliyo na picha, eneo mtu anatokea na sehemu inayofahamika kama chip card iliyo na maelezo zaidi.
Wa rais akizindua.
Lakini licha ya ufanisi wote huu, maswali yamezidi kuibuka. Je, huenda Wakenya ambao hawakujisajili awamu ya kwanza wakose kupata huduma za serikali? Na je, licha ya serikali kusema kuwa Wakenya hawatalazimishwa kujisajili kuchukua huduma namba, watakaokosa kujisajili watafanyaje? Juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa Wizara ya Masuala ya Ndani hazikufua dafu, kwani simu zetu hazikupokelewa wala arafa kujibiwa. Takwimu zinaashiria kuwa Wakenya milioni 36 walisajiliwa kwenye awamu ya kwanza, huku serikali ikinuia kuanza awamu ya pili ya usajili hivi karibuni. Awamu ya kwanza na ya pili ya usajili itagharimu takriban bilioni 7.7, huku serikali ikishikilia kwamba huduma namba itapunguza ufisadi nchini. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya George Maringa, tunaingia madukani. Tunarudi muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, akiwemo makala yapendayo ya Mirindimo.